Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wa Tanzania mnaonisikiliza jioni ya leo, Mungu ametupa neema ya kuiona siku ya leo, si kwa sababu tumefanya mambo mema mbele zake, bali ni kwa sababu ya neema yake tuna upendo wake. Kwa jioni ya leo, Mungu ameachilia neema ya ujumbe wa neno lake, na ujumbe wa neno lake una kichwa kinachosema nguvu ya neno la Mungu katika maisha yetu. Nguvu ya neno la Mungu katika maisha yetu. Iko nguvu kubwa sana katika neno. Katika neno kuna nguvu ya ajabu ambayo Mungu anaachilia katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu wasikilizaji. Neno la Mungu lina nguvu la ajabu kabisa. Neno la Mungu lina mambo makubwa kabisa kabisa. Tukipenda neno la Mungu hakika tutakuwa salama. Tukilipenda neno la Mungu hakika tutakuwa salama. Neno la Mungu, wateule wa Bwana, ni kama nyundo. Neno la Mungu linafananishwa na nyundo ambayo inapasua mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni nyundo ipasuayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu sio la michezo. Neno la Mungu sio la mchezo. Tukitumia vizuri neno la Mungu, hakika tutakuwa salama. Hakika tutakuwa salama. Tutasoma maandiko ambayo yanatuonyesha moja kwa moja matendo makubwa ya neno la Mungu. Tukilisoma neno tunapata nini? Tusoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha nabii Yeremia ile sura 23. Tutasoma ule mstari wa 29. Yeremia 23 mstari wa 29, neno la Bwana linasema, Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Neno la Mungu. Ndugu wasikilizaji, tukiwa watendaji wa neno na wasomaji wa neno, hatuwezi kubabaika, kwa sababu neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni moto. Ndugu zangu, tutakapokutana changamoto mbalimbali na misukosuko mbalimbali, liko neno la Mungu ambalo ni moto ulao, moto ambao unawasha, moto ambao unakula magonjwa, moto unaokula matatizo. Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hatupendi kusoma neno. Tunapenda sana kusoma magazeti ya udaku kuliko kulisoma neno la Mungu. Ndugu zangu, tuchukue hatua ya kusoma neno la Mungu. Hakuna siri nyingine yoyote ya mafanikio katika maisha yetu kama sio kuangalia neno la Mungu. Neno la Mungu lazima lipewe kipaumbele. Neno la Mungu lazima lipewe kipaumbele. Tukilipa kipaumbele neno la Mungu, hakika tutakuwa salama. Tutakuwa salama. Neno la Mungu tulipe kipaumbele ili kusudi maisha yetu yasalimike. Yoshua alipewa siri ya neno la Mungu. Alipewa siri ya neno la Mungu. Alikuwa anasoma neno na aliambiwa ya kwamba ili aweze kufanikiwa na kustawi sana, hana budi kuliangalia neno la Mungu, hana budi kulitafakari neno la Mungu, hana budi kulisoma neno la Mungu, hana budi kulielewa na kulijadili neno la Mungu. Hapo ndipo na tukilifanyia kazi tutaweza kuona mafanikio makubwa sana katika maisha yetu. Tutaona mafanikio makubwa sana katika maisha yetu. Tukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakarini maneno yake mchana na usiku, mpate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Tukifuata kanuni na sheria, tusipoacha neno la Mungu, tukatekeleza agizo la Mungu juu ya kusoma neno la Mungu, ndipo tutakapofanikisha njia zetu, ndipo tutakapofanikisha maisha yetu. Lakini pasipo neno ni hatari. Pasipo neno hatuwezi kupata jambo lolote, hatuwezi kufanikiwa. Neno la Mungu ndio uzima wetu. Neno la Mungu ndio uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu wasikilizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tutazame kwa ufupi juu ya nguvu ya neno la Mungu, nguvu iliyopo katika neno la Mungu. Mara nyingi watu wa Mungu tumekuwa tukilia kwa sababu hatulipendi kulisoma neno la Mungu. Watu wameshindwa kusimamia imani, wameshindwa kusimama katika Kristo, wamekimbilia miungu mingine kwa sababu neno halipo. Wanapokutana na changamoto mbalimbali, wanapokutana na misuko mbalimbali, wanakimbilia miungu mingine, wanakwenda kwa waganga kienyeji, wanamsahau Mungu ambaye amewaumba. Neno la Mungu limesema, amtegemeaye mwanadamu na atalaaniwa. Amtegemeaye mwanadamu atalaaniwa. Kwa nini ulaaniwe? Kwa sababu ya kuwategemea wanadamu? Mtumaini Mungu, soma neno la Mungu, hakika tutakuwa imara, hakika utakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu wasikilizaji. Iko nguvu kubwa katika neno la Mungu, iko nguvu ya ajabu katika neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu, ndugu yangu, utafurahia maisha. Ndugu yangu, utaenjoy, kwa sababu ndani ya neno la Mungu uko utajiri wa ajabu, utajiri ambao hauna masharti yoyote. Ndugu zangu, hebu tusome maandiko kidogo kutoka kile kitabu cha Zaburi. Tutasoma ule mstari wa 19 na hata ule mstari wa 20. Neno la Bwana linasema hivi: wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linaokoa, neno la Mungu linatutoa kwenye mateso. Neno la Mungu, neno la Mungu linaokoa, neno la Mungu lina nguvu. Wakristo wenzangu, tuliochagua njia ya kwenda mbinguni, lazima tulisome neno. Changamoto za magonjwa, misongo ya mawazo, tumekosa watoto, una uchumi haueleweki, mwambie Yesu. Soma neno la Mungu, hakika utakuwa salama. Neno la Mungu linasema tukifuata maagizo yake, njia zetu tutazifanikisha. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu atusaidie. Ninakuombea wewe unayesikiliza, nakuombea wewe unayesikiliza neno la Mungu usiku wa leo. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akutie nguvu, ulishike neno, uishi katika kulifanyia kazi neno. Neno la Mungu linaishia hapo. Tuombe. Asante Bwana majeshi, mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi. Asante Bwana kwa ajili ya wakati na majira kama haya. Mungu, tumesikiliza ujumbe wa neno lako ambao unasema nguvu ya neno lako Bwana. Tupe kibali, mpe kibali msikilizaji, mpe kibali mama yule ambaye amekata tamaa Bwana, mpe neema, muishe tena Bwana, ili alisome neno lake. Amen.